Sasa
Nakuja.
si usogee hapa
Nakuja.
au unaogopa?
Amna, siogopi. Nakuja.
Sikia nikwambie, jisikie kama upo nyumbani, sawa? Haina sababu ya wewe kuogopa, kwa sababu upo na mwanaume ambaye anakupenda. Labda nikuahidi kitu tu, kama sitokuacha. Nini sasa? Nini sasa Nunu?
Nisubiri kwanza, subiri kwanza. Tunafanyaje hivi?
Kufanya nini?
Kinga ipo.
Mimi sijazoea hayo mambo.
Lakini tunajua kama nasoma.
Lakini ni form 4 na kesho unafanya mtihani kwa taifa. Unaogopa mimba ya nini? Mimi nitalea.
Haijalishi, lakini bado nasoma.
Ngoja basi nikachukue hiyo kitu.
Sawa. Hey, wewe vipi? Kwa muda wote uko humo humo?
Tulia kwanza Nunu, tuongee.
Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Usinisogelee, nitapiga kelele.
Naelewa. Popo tu sasa.
Kwa hiyo kama nipo kwenu ndio nini?
Subiri kwa tuongee. Tulia kwa tuongee.
Tuongee kuhusu nini?
Subiri basi. Mungu wenyewe si basi kwanza.
Hebu niache.
Mungu wenyewe.
Kwa hiyo nikusaidie nini? Niache kidogo nini? Niache. Niache wewe vipi kwani? Kidogo nini? Hebu niache.
Sikia basi. Sio kwamba mimi nitaambia
Ndio niache. Wewe vipi?
nifanye
Niache nikwambie niache.
sio basi.
Hebu niache.
No, tulia tuumizane basi ndio.
Nikwambie ndio niache, ndio maana yake sitaki.
Tulia basi kwanza kwanza. Tulia basi kwa tunaongea mpaka tuumizane Nunu kweli rafiki yangu.
Ndio sitaki. Ndio sitaki. Sitaki. Kwani wewe vipi?
Mbona Waswahili
Sitaki, niachilie. Pisha nipite.
No. No. Ah. No. No. Ah. Mm. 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 Eh. No. No. Ah. No. Mm. No, no. No, no. Ah. No, no. Ah. No. Ah, no, no. No, no. No, no. Basi amka no, no. No, no, utanifunga mwenzio, utanifungisha no. Nyanyuka basi uende kwenu. No. No, no. Ah.
Vipi?
Ah. Mtimingu, Mtimingu ndugu yangu, mimi sijui hata nafanyeje Mtimingu, sijui hata nifanyeje Mtimingu.
Babu umefanya nini? Babu umefanya nini?
Mtimingu, Mtimingu.
Kushi! Uje mwanangu, hii kesi mwanangu. Kushi, hii kesi umeua, Kushi umeua.
Mtiningu tunafanyaje cha kelele basi kwanza mtiningu nataka tuwape faida wa nchi tuongee
Sasa tunafanyaje mwanangu? Mbona tamaa babu? Mimi nilikwambia kausha mdogo mdogo mpaka nikirudi slow but sure nataka kufanya lako babu.
Tufanyeje? Okay mtiningu tufanye imeshatokea tunafanyaje ndugu yangu? Tusaidiane mtiningu. Mwanzo nimepagawa. Mwanzo nimeshapagawa mtiningu.
Kushi, unajua kama huyu mwanafunzi unajua?
Naelewa kaka, naelewa. Tuange jinsi ya kusaidiana mtiningu.
Kushi unajua huyu mwanafunzi Kushi unajua.
Naelewa mwanafunzi sasa.
Sikia mwanangu. Yaani hapa issue ni moja. Utusubiri mpaka usiku saa 8 saa 9 tukamzike.
Mtiningu kusoma. Atatafuta shuleni kwao. Hivyo vyote atendesi kwenye attendance ataitwa atakosekana.
Mwanangu unavyoongea hivyo sasa unanivuruga babu.
Sio
Ushafanya uanze fanya babu, unasikia vipi babu?
mtiningu.
Acha kunizingua bwana.
Mtiningu tuange jinsi ya kusaidiana mwanangu.
Ah.
Sasa mfano unaita hasira mtiningu na mimi nikiita hasira tunajenga tunabomoa sasa.
Umezingua babu. Sasa kausha nisikilize mimi, wewe ushazingua.
Sawa. Nisikilize mama. Sawa. Nisubirie hapo mara moja. Sawa.
Ndugu yangu sio kupigana kama hivi, hatujengi tunabomoa mtiningu. Ndio ishatokea kaka.
Mwanangu kesi itaingia hii Kushi kesi mwanafunzi babu.
Utanipiga ndugu yangu utakuja kuniua tu. Naelewa kama kesi mtiningu tuange jinsi ya kusaidiana kaka.
Oa.
Sikiliza.
Sawa.
Oya.
Njoo mwanangu.
Vipi?
Njoo mara moja. Oa, inakuwaje?
Shem mambo?
Poa mzima shem.
Oa, vipi babu?
Mzima.
Vipi kama kawaida?
Kama kawa.
Freshi.
Oya, oya.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Unaona umetulia.
Mnyama.
Sasa sikiza mwanangu. Njoo nikupange.
Tulia basi kwanza basi. Mbona una kama mkoja asubuhi babu?
Shida nini mwanangu?
Wewe nipange hapa nje.
Sasa sikiza mwanangu. Sawa. Muona shemeji yako yule? Oa, nimemzurulisha kinoma noma mshikaji wangu. Shida nini? Nimwambia mimi na geto twenzetu nikupeleke geto kwangu. Au si mshikaji, shemeji yako ana ukwilu? Na ukwilu mimi nataka nikinde.
Sasa sikiliza mwanangu, au sio? Humu ndani leo nipo na shemeji yako.
Kuna shemeji?
Eh.
Baridi, ngoja nimsalimie shemeji.
Sikiliza. Shemeji yako hataki mchoresho. Wewe kama vipi ule demu msebenze, njoo naye mida saa 3 au saa 2 usiku. Sasa hivi noma, nipo na shemeji yako ndani.
Tiningu mwanangu.
Alafu ndo kwanza raundi ya kwanza. Sasa utakuja kuniharibia wewe.
Tiningu mwanangu nayeyusha kinoma. Inawezekana ndani hauna shemeji au nini?
Mimi na shemeji yako bwana, mimi na kazi yako kwani mara ngapi unakuja kuchukua geto hili?
Mshikaji wangu. Hapo na mwana ukushi nini mnakula vitu vyenu ndio maana.
Hamna, Kushi mimi namtoa tu, Kushi na muhimu gani yule kipele tu mimi ningemchomoa tu mwanangu ungeishi.
Sasa mwanangu, mbona unanikandia, unanikataa kiasi hicho mshikaji wangu?
Shida ni na shemeji yako afu hutaki nimtoe afu sio mtu wa michoresho. Alafu uenda kama mako mdogo kamshushia heshima, usimheshimu.
Ah, hizo dharau mtiningu. Hizo nazo niletea dharau. Hizo dharau.
Sina kupanga mwanangu, mimi sina kupanga.
Baridi hamna noma. Sio kesi wala nini mshikaji wangu. Baridi mimi baadaye natimba hapa.
Baridi.
Mimi nakuja baadaye.
Au sikiliza, nimepata wazo.
Eh.
Wewe kama vipi timba kwa Abduli Mwema pale, mbona mshikaji ana noma?
Naendaje kwa Abduli kule mwanangu wakati Abduli mwenyewe anamkeka? Eh? Mimi nakimbilia vipi shamba la bibi wakati kwa Mkapa kupo mwanangu?
Sikiliza mwanangu, kwanza mkulima chagui jembe, mkulima chagui jembe. Ufunguni ujua wadali unapiga mechi popote.
Wapo unanipanga unanichamba?
Mimi nakuelekeza mwanangu.
Unanielekeza. Unanielekeza au si?
Mimi nakuelekeza. Ila mimi sikuyayusha.
Lakini mwanangu unaniayusha mwanangu. Siku zote mwanangu unapokuja na manzi ninapoleta hapo unakupa unanipishaga. Leo hii unanikazia.
Weka mchukue msebenze mpeleke wewe baadaye njoo naye.
Afu ulipokuwa ajabu wewe unaniambia niende kwa Abduli kule.
Abdul Mwema mshikaji wetu, na wewe unajua yule jamaa mtu wa pisi. Wewe unajua jamaa ni pisi kichizi, hanaga noma. Wewe ukienda pale japokuwa nini na jamvi lake ile maisha yake magumu, dhoofu lali njaa kali, anakuazima geto hivyo hivyo, ana noma mshikaji.
Na ninapokuelewa wewe inakuwaje leo unanikatalia mimi simsalimie shemeji? Wewe unanipanga. Sema sio kesi, hamna noma. Mimi naenda mwanangu.
Shida shemeji yako hataki mchoresho.
Baridi mwanangu, mimi naenda.
Ana noma.
Baridi.
Kwanza pole. Najua nimekuzurulisha sana vya kutosha mpaka tumefika hapa. Lakini sasa mambo naona ashakuwa meusi hapa. Kwa nachokuomba tucheze tukatafute chaka jingine.
Tucheze wapi? Chaka gani? Kwanza unanzurulisha wewe mpaka tumefika hapa, mimi mpaka nimechoka. Kama ulikuwa unajua mwenyewe na mambo yako mengi au hauna ratiba zako maalum kwamba kusema hauna geto, bora hata ungeniambia ukweli. Unajua unanichanganya, nimechoka. Kwanza usiongee ninavyoongea, sasa kunijibu.
Sikiliza basi, nisikilize basi. Najua mchizi amekosea sana. Ameshindwa kunipigia simu kuniambia tayari ndani ya gari. Umeona? Alafu mimi ninachokosea, mistake yangu ni kwamba mimi kitu langu silifungi. Hebu nisikilize. Vitu vingine sio vya kupigizana kelele mpenzi wangu. Eh? Nimekuja mambo yamekuwa meusi, tunatoka tunaenda tafuta chaka jingine. Shida iko wapi?
Kwa nini tokea muda ule usingetafuta chaka jingine? Umenitoa mbali, umeniapa hapa ndo pa mwisho. Hapa wapi? Unajua unanichanganya, nimechoka. Kwanza usiongee ninavyoongea, sasa kunijibu.
Sikiliza basi, nisikilize basi. Sio kama sina geto. Sawa, usipige kelele kila mtu akajua majirani na kwa sio kweli au kama haiji hiyo, muone kama unanidhalilisha. Nimekuja hapa mjengoni nini? Mchizi kaingia na demu wake. Sasa nitamtoaje mchizi na demu wake ndani?
Wewe uone kama mimi mwenyewe umenizalisha? Pale walioniona mimi wananichukuliaje yani? Wewe unavyoniona mimi wananichukuliaje? Wewe uone kama hizo ni dharau? Kama ungekuwa unajijua una sehemu ya kwenda kulala, ungeniambia ukweli. Nilishakwambia tokea mwanzo. Mimi nimekupenda hivyo hivyo, ungeniambia tu ukweli bwana, sina sehemu pa kulala. Kuliko hivyo unavyonizalisha. Umeona mimi sina kazi ya kufanya? Au wewe unanionaje kwani mimi? Sasa sikia kwa wewe, niache nisikilize nikwambie kitu kimoja.
Twenzetu basi.
Hapa kila mtu ataondoka anavyojua yeye mwenyewe, ila umeiona hii sura? Fanya kama hujawahi kuiona. Tena uking'ang'ania nitakujazia nzi mbele za watu. Fanya kama unijui na naweza nikakufanya kitu mwenyewe kutegemea. Hii sura yangu iangalie mara mbili. Tena niangalie vizuri. Tena usifuatilie.
Kwaje? Umekwaje ndugu
Sikia mwanangu, huyo mshamba tu amekuja pamoja na demu wake anataka kuingiza.
yangu? Nani kwani?
Achana naye babu.
Kona hayo ndugu yangu. Achana na wewe tunafanya miti huko.
Sasa sikia mwanangu, sawa. Hii ishakuwa kesi mwanangu.
Na ni mavi kaka.
Ushakuwa msala babu. Sasa sikia mwanangu, sawa. Tukisema tumzike huyu ni uongo. Kwa sababu huyu lazima atakuwa amemwambia shoga yake yoyote kama anakuja kwangu, sawa. Alafu mimi wazazi wake wameshaniona naona sana tembea tembea naye, lazima atakuja kuulizia mambo. Umeelewa vizuri?
Na ukisheni maisha mimi.
Sasa cha kufanya mwanangu, mimi naona mwanangu, kuliko kwenda Segerea, tule sumu mwanangu tufe. Bora tunywe sumu tufe mwanangu. Mwanangu mimi kwenda Segerea mimi siwezi. Alafu mimi nilikwambia Kushi mwanangu, Kushi mimi nilikuelekeza kwamba mwanangu hii kesi huyu mwanafunzi, sawa. Nilikwambia Kushi huyu mwanafunzi hapo mimi ndo jela miaka 30 mwanangu.
Sasa mtimingu usilie, mtimingu usilie, sasa unavolia hivyo ndo nini mtimingu? Sasa unavolia hivyo ndo nini sasa? Mpunguze sauti basi. Mtimingu taje sana.
Bora kitu. Kushi mwanangu kwenda mwenyewe hivi mwanangu Kushi mimi niende jela mwanangu Kushi.
Tuangalie tukusaidiane mtimingu, ongeza sauti, punguza sauti nje utakuja kutia fezea mtimingu. Mimi tutoka mtafuta mtu mzima. Tunajua.
Kushi mwanangu kula cha mtu mzima hii kesi tu. Nasikia tunavyoenda tunazidi kuharibu bwana.
Sasa mtimingu
Hii ni jela hii mwanangu, kwa sababu tuna makosa karibia matatu. Ya kwanza huyu mwanafunzi. Pili tumeua. Tatu tunataka tumpige mtungo. Hii kesi mwanangu, mimi nishakwambia mimi sitaki ya mambo, mimi na demu wangu amesafiri. Lakini ukanikanisa mwanangu tembea tembea naye alafu tukana na mtu kabisa mimi na jela mwanangu. Mimi na watu mimi napojiona hivi mwanangu, mimi nilivyolegelegea hivi mwanangu, mimi sitoboi jela, mimi sitoboi, watu wananifanya mimi watanipelekea moto tu mwanangu. Mimi jela sitoboi. Bora hata mwanangu sura lako limekataa mwanangu kuliko mimi mwanangu.
Mungu usilie, sasa unavulia hivyo ndo nini? Punguza sauti basi mtimingu. Punguza sauti basi. Kiza nini sana yako kama mtoto mdogo. Tulia basi.
Pole pole mpenzi wangu, pole sana. Pole Nunu. Nini tena kimetokea? Jamani, aje. Pole pole pole. Pole pole, sawa, pole. Nini kimetokea?
Hivi ni kweli Mtiningo unataka kunifanyia hivyo?
Mimi sijamwambia yule bwana afanya hayo mambo. Yaani yeye kajificha tu kama panya na namna gani, lakini mimi boss siwezi kufanya hivyo sana mpenzi wangu. Lakini sasa sikiliza sana. Wewe cha kufanya hapa wewe nenda nyumbani kasome. Umesikia? Chukua begi lako vaa begi lako nenda nyumbani.
Lakini kwa nini unifanyie hivyo?
Useme hivyo jamani mpenzi wangu sawa. Mimi tutaonana naye kesho. Chukua kitambulisho chako kile. Kitambulisho chako cha shule. Sawa. Kesho mimi
Mtini. Kwa nini unifanyie hivyo lakini?
mimi ya Mungu tutaongea mpenzi wangu sawa. Mimi naye tutaongea, tutamaliza. Wewe leo cha kufanya wewe nenda tu nyumbani, kajisomee, kesho ufanye mtihani, ukimaliza mtihani, twende mpaka umalize mtihani, mimi ndo nitakuja tutamaliza kwa sawa. Inuka sawa. Inuka bebe. Pole pole. Pole sana. Pole mpenzi wangu. Sawa, kesho tutaonana. Kesho tutaonana pale pale kwenye ule mkono ule, kwenye mwarobaini sawa, pale kwa pembeni wa kidogo. Pale pale. Wahi nyumbani. Alhamdulillah. Mungu. Toka babu.
Ah, kaondoka.
Sio kwenda kumpatia wese. Inuka mwanangu.
Kaondoka. Kaondoka.
Kaondoka fanya nini babu?
Ah, alhamdulillah. Ah, ya Mungu mtendeni kesho msikitini. Sitaki kabisa michezo ya ajabu ajabu, si kwenda maua, si mambo ya mtungo, mwenzangu ndumu tu. Ah. Tuombe Mungu hata huko alipoenda sijakazidiwa kwao tena.
Da mwanangu kweli. Huu msala lakini nilikwambia mwanangu hii ndio fundisho. Kutembea na mwanafunzi noma. Miaka 30 jela na mimi kila siku ninaangaga taarifa habari kwa miradi yayo, sijui ITV, Clouds, naonaga watu wanapigwa nyundo miaka 30 jela mwanangu.
Kaka, kaendelee na injinia wako, sijui na nini yako ulipokuwa unasomea. Kaka, mimi naendelea na kushi yangu.
Wewe endelea bibi sigara yako, yani mwanangu bora sigara ni hatari kuliko mwanafunzi.
Naendelea na mambo yangu na kazi zangu nyingine mwanangu. Ah!
Uvutaji wa sigara sio hatari kama kubatua mwanafunzi.
Tulipo umenichosha.
Kia Mungu nakwambia, kavute tu sigara yako.
Nimechoka. Nimechoka mwana, umenichosha.
Mwanangu. Asante sana. Nimejifunza leo. Funzo kubwa.
Kesho nataka yako Mungu ataka kanunue kanzu.
Unabidi uswali mwanangu.
Tushaenda kununua kanzu.